J. Hizi zote ni herufi ndogo.
Okay.
F Z L P B J. Hizi zote ni herufi ndogo.
Herufi ndogo.
Ikikushinda hiyo, njoo kwenye ukurasa wangu wa Instagram, andika pale bwana Wakanda, naomba link ya fantasy, mimi nitakupa link yako, utapeleka moja kwa moja kwenye EA Radio Fantasy League.
Okay.
Lakini tahadhari, ili uniombe link hakikisha umesajili kikosi chako.
Mm.
Yes, maana ile linki utaipata baada ya kusajili kikosi ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenye EA Radio Fantasy League.
Ah. Sawa sawa. Sawa.
Imeenda hiyo.
Imeenda hiyo.
Bwana, hapa mlikuwa mnazungumzia rushwa rushwa ya ngono.
Rushwa ya ngono.
Sasa rushwa ya ngono kidogo inaendana na mahusiano.
Yes.
Unaona?
Oh, yeah.
Sasa huku kwenye mchezo wa mpira wa miguu bwana, kuna mchezaji mmoja anachezea klabu ya Manchester City, anaitwa Kyle Walker.
Mm. Okay.
Ndio.
Ndio.
Fullback mmoja hatari sana pale Manchester City.
Ndio.
Sasa Kyle Walker yeye bwana ana scenario moja hivi inafurahisha na inasikitisha at the same time.
Mhm.
Kyle Walker ana mke wake ambaye kwa bahati nzuri Mungu aliwajalia watoto watatu.
Mhm. Ndio.
Lakini at the same time Kyle Walker bwana alikuwa na mchepuko wake.
Okay.
Anafahamika kwa jina la Lauren.
Sawa sawa.
Sawa eh?
Mhm.
Sasa yule bidada Lauren baada ya kupata ujauzito wa Kyle Walker, Mwenyezi Mungu akamjalia akajifungua salama mtoto wa kiume.
Mhm.
Basi akajifungua mtoto wa kiume, Kyle Walker akamfuata akamwambia, sikiliza Lauren, kwa hivi sasa mimi na familia ina watoto watatu nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wewe sitoweza kukuhesabu kama mke wangu.
Mm.
Lakini ninachotaka huyu mtoto mimi nitatoa tu gharama za kumlea, lakini sitokuwa naye Bennett moja kwa moja.
Mm. Yeah.
Unaona eh?
Ndio.
Basi bidada Lauren akasema haina shida, mimi huyu mtoto nitampokea.
Mhm.
Basi Lauren akaanza kuishi na yule mtoto. Kyle Walker akawa anatoa visapoti support kidogo. Lauren haikutosha.
Mhm.
Akasema hii fedha hainitoshi mimi kumlea mtoto.
Mm. Ongeza.
Hapa maki alikuwa akiangalia mtoto wa superstar.
Ongeza pekee.
Mm.
Najua Kyle Walker ni kati ya watu wanaolipa fedha nyingi sana Manchester City.
Ndio.
Akasema haiwezekani, mimi huyu babake huyu mtoto ni superstar.
Mm.
Kwa hiyo mtoto lazima aishi maisha ya kisuperstar.
Ndio.
Unaona eh?
Mhm.
Basi bidada Lauren kamchukua Kyle Walker kampeleka mahakamani.
Say.
Ndio.
Unaona eh? Kafika mahakamani bwana.
Aha.
Jaji kamuuliza, bidada Lauren unataka nini?
Mm.
Lauren kaanza kusema bwana, huyu mtoto kwa sababu baba yake ni tajiri, mimi siwezi kumlea maisha ya chini.
Mhm.
Jaji akasema sawa, nimekuelewa hiyo, una hoja, endelea tukusikilize.
Ndio.
Mhm.
Lauren akaanza kutaja mahitaji yake pale.
Ehe.
Akasema huyu mtoto kwenda clinic anahitaji mimi kama mama yake niwe na begi ambalo nitawekea vifaa vyake vya kwenda clinic.
Okay.
Mhm.
Jaji akasema okay, taja thamani ya begi la clinic.
Mhm.
Mama kataja thamani kwa fedha za Kitanzania, begi la kwenda clinic ilikuwa linafika 1,300,000.
Mhm. 1,300,000.
300,000.
Mhm.
Begi ilikuwa kutoka kampuni kubwa kabisa, brand ya nguo Louis Vuitton.
Ndio.
Ndio.
Jaji kashtuka, LV hiyo.
Mhm.
Sasa begi lote hilo la gharama yote ya nini? Akasema huyu mtoto kwa sababu baba anapakia mtoto superstar, mimi
Baba sana pake.
Mtoto wa kistaa.
siwezi kuweka vitu vyake
Eh.
Yeah.
kwenye begi la kawaida.
Mm.
Jaji akasema kingine akasema nahitaji malezi ya huyu mtoto yasiyo ya chini.
Mm.
Huyu mtoto nahitaji kumpa malezi ya juu.
Mhm.
Kwa hiyo kama mahakama naomba kila mwezi Kyle Walker awe ananipa milioni 9 za Kitanzania.
Mm.
Sawa.
Milioni 9.
Malezi ya mtoto. Kyle Walker akashtuka, milioni 9.
Aha. Mm.
Akamuuliza mara ya kwanza alikuwa anakupa shilingi ngapi kwa mwezi? Dada akasema mara ya kwanza alikuwa ananipa milioni 6 kwa mwezi. Akasema hiyo addition nyingine ya nini?
Aha.
Akamwambia bwana, narudia tena, mtoto wa superstar mimi siwezi kumlea kawaida. Akasema huyu umri wake unavyoenda, kila siku anatakiwa kubadilisha nguo. Kila siku anatakiwa kupewa toys, vile vitoi vile, anatakiwa kubadilishiwa toy kwa sababu umri unaenda anabadilika nini, anatakiwa apewe toy mpya.
Mm. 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 Mm.
Jaji akasema tuendelee, naendelea kukusikiliza. Akasema kingine, huyu mtoto mimi kuna muda nakuwa nimetingwa na majukumu yangu.
Mhm.
Kwa hiyo inabidi niache majukumu yangu, focus iwe kwa mtoto.
Mm.
Kwa hiyo fedha mimi nashindwa kutafuta. Kwa hiyo nataka baba yake anilipe fedha ya mimi kukaa nyumbani kumlea mtoto.
Mm. Na mtoto.
Hiyo point
Jaji kamuuliza shilingi ngapi?
Aha.
Mama kataja milioni 30 kwa mwezi.
kwa mwezi.
Eh.
Jaji akashtuka.
Ishafika 40 hiyo.
Jaji akamwambia sikiliza bidada, nimejaribu kufuatilia trend yako ya matumizi.
Mm.
Nimeona unajaribu kumtumia huyu mtoto kama sehemu ya wewe kujipatia fedha.
Mhm. Mm.
Lauren akasema hapana, hii zinachokifanya mimi nalea mtoto wa tajiri.
Mm.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo siwezi kukubali mimi kama mama yake kuishi maisha ya chini wakati mtoto baba anapakee, baba huyu mtoto anapakee.
Baba anapakee.
Mm.
Jaji akamuuliza Kyle Walker, mjomba vipi? Tunafika hapa aliposema bidada?
Chuma inatoboa hii.
Kyle Walker akasema hapana, ashushe. Jaji akasema sawa, baba amesema tushushe. Jaji akaanza kufuatilia miamala ya mama. Akaja kugundua kwamba mama ni spender wa fedha balaa. Yaani yule Lauren anatumia fedha balaa.
Ndio. Ndio.
Mwezi wa kwanza, kesi ilikuwa mwezi wa tatu. Jaji akarudi miezi miwili nyuma, akaja kugundua kwamba mwezi mmoja nyuma bidada alitumia zaidi ya dola 10,000. Tunazungumza almost milioni 20 kuichukua familia yao kuipeleka vacation.
20.
Familia ya mama sasa alimchukua mama yake Lauren na baba yake Lauren akawapeleka vacation.
Ndio.
Zaidi ya milioni 20 katumia. Jaji akasema hizi fedha zote zinatoka kwenye mfuko wa Kyle Walker. Kwa hiyo wewe kama kwa sababu umeomba haya mahitaji, sisi tunachotaka kufanya kama mahakama tutapunguza sehemu ya matumizi ambayo huyu baba anakupa.
Ndio.
Shilingi ngapi? Jaji akasema tutashusha mpaka milioni 20. Hiyo fedha ambayo wewe ulikuwa unaitaka ile kwa ajili ya kutofanya kazi.
Ndio.
Kyle Walker naye akaona bana, basi kwa sababu mahakama imeamua haina shida.
Talipa.
Embu mimi nitalipa hizo fedha.
Mambo sio mengi.
Bidada kaja na ombi lingine. Mimi bwana nilikuwa na mkopo. Mkopo wa shilingi ngapi? Bidada akasema mkopo wa dola 300,000. Kwa fedha za Kitanzania hapa tunazungumza almost milioni 700.
Ndio.
Milioni 700 hiyo mzee na.
Mahakama ikasema, huo mkopo ilikuwaje? Akasema kipindi na ujauzito huyu mtoto, wakati baba bado sijaongea na baba yake, nilikopa fedha kwa ajili ya kujitunza.
Kula udongo ni
Masuala ndimu, nilikuwa nanunua ndimu vitu vichache.
ndimu. Hapo ndimu za Ulaya bei. Ndimu za Ulaya.
Nilikuwa nanunua ndimu supermarket.
Supermarket. Ndimu za ndimu moja hata milioni.
Unajua mimi hapa nimeishiwa pozi. Namfikiria babu.
Kyle Walker.
No, huyu Babu Njenga.
Babu Njenga.
Ah, mimi atagonga mwamba.
Kwa sababu Njenga anawenza wengi, umeelewa?
Mimi mtaniua.
Watamvuruga ubongo.
Maana kila mtaa ana mtoto, kila mtaa ana mtoto.
Wewe mke wewe ukifika ambia sikiliza ndugu yangu.
Sasa
Wewe bwana, mimi mahakama mimi hela sina.
Hauna.
Sasa mtanifunga.
Sasa unajua Kyle Walker yeye anafahamika, yeye ni tajiri. Kyle Walker anafahamika, yeye superstar
hebu tuendelee kwanza.
Kwangu mimi itakuwa kwao.
Uingereza, anaichezea timu ya taifa ya Uingereza, anacheza Manchester City.
Tuendelee.
Kwa hiyo mahakama inajua huyu bwana fedha anayo.
Tuendelee. Aha.
Basi ulipofika kwenye ile deni la 300,000, mahakama ikasema bwana, hiyo fedha nyingi sana. Sisi tutakuchangia, tutalipa nusu, wewe lipa nusu. Basi Kyle Walker akatakiwa atoe dola 150,000. Kama milioni 300 fulani hivi. Kyle Walker akasema basi haina shida, hiyo milioni 150,000 dola mimi nitatoa. Akatoa. Basi wakamalizana hivyo. Bidada akachukua pakei yake ndefu, wakakubaliana kabisa kwamba kwa ulichokidai huyo mtoto na baba yake rasmi wanavunja mahusiano. Huyo mtoto atakuwa ni wa kwako wewe Lauren. Basi Lauren akasema haina shida, mimi nimekubali.
Gwa.
Wakamgeukia Kyle Walker akasema yeye mimi ndo nilichoka nakitaka.
Mambo sio mengi.
Mambo yasiwe mengi.
Mzinde kibarabara Nehende kutukututa.
Wewe kana mtoto hivi. Kesi ikaisha. Maisha yakaendelea. Kyle Walker akarudi nyumbani kwake. Kumbuka ana mama na watoto watatu.
Familia na kesi iko public.
Na kesi public, kesi ya moto.
Hey, ya moto.
Kyle Walker kumpoza mama watoto nyumbani, akamwambia mama watoto, sikiliza, tulikuwa tujafunga ndoa. Tufunge ndoa sasa. Ndoa ya gharama ili kumpoza na ile kesi.
Rasmi.
Kyle Walker akafunga ndoa na mpenzi wake wa miaka 12.
I say 12.
Unaona, alikuwa kwenye mahusiano miaka 12, kafunga naye ndoa. Safi. Ndoa ya gharama kampeleka.